Hiyo ni epithumia. Ya pili ni nia. Nia ni reason, mind ndio inaitwa nia. Kwa hiyo ukiona Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo, hiyo ni Wafilipi anapozungumza kwa ile Wafilipi, iweni na nia hiyo 5 ule Wafilipi 2:5, ama kwenye ile Warumi 12 mstari wa 2 anasema mjazwe na nia ya Kristo. That mind, anapozungumzia mind anazungumzia the reason. Ndio maana unaona ile Isaiah 1:18, njoeni tusemezane, come let us reason together. Hiyo maana yake anazungumzia mind, akili, nia. Hiki ni nini basi? What is the mind? The mind is a seat of thought and memory. Ndio kiti cha enzi cha mawazo na kumbukumbu. That is the mind. The mind is the product of thinking process. The consciousness preceding action and recognizing and judging them. The seat of understanding, the seat of intellect, the reasoning capacity or the thinking faculty. Kwa hivyo what is the mind? Ndio mahali ambako kufikiri mtu kuko. Mahali ambako mtu anafikiria kabla hajatenda. You think before you take a step. Hiyo ndio inaitwa reason. Hiyo ndio inaitwa mind, akili, nia. Na kwa sababu hiyo, hiyo neno nous ambao amelitumia hapo yeye mwenyewe katika Warumi 12 mstari wa 2, Warumi 7 mstari wa 25, na akizungumzia mind, lina maana ya kwamba God given faculty of perceiving and understanding. Mungu ndiye ameitoa hiyo faculty ya kutambua na kuelewa, and is the channel through which truth reaches the heart. Hata hayo tunayojifunza kwenye mkutano wa summit hayafiki popote kama hayapiti na kuwa directed by the mind. That the seat where thoughts and memories. Hiyo ndio ghala la kuchuja mambo kabla mtu hajafanya hatua yoyote na hajafanya kitu chochote. Maarifa yote yawe ni secular knowledge, spiritual, whatever, kitovu chake, the faculty, center of faculty, the mind, nia, reason. Sasa tofauti ya hii na ile tamaa, lust and appetite or covetousness and whatever, ile iko ndani ya mwili inasisimuka. Ndio maana wakati fulani watasema ni msisimuko, wengine wanatumia kwamba hii ni mhemuko, wengine wanatanganya, anafikiri kama vile ni huruka, wakati huruka haiendi kule. Yaani vile ambavyo vitu ambavyo ni vichocheo ndani ya mwili wangu kwa mambo mazuri ama mabaya, yani vinatoka bila kazi yako, ila unaweza ukavinogesha kwa kuendelea kuvipatia mwili. Unavyovipatia mwili ndivyo vinaendelea, lakini the mind inavyofanya kazi ni hivi. Mind yenyewe ndio inayopembua. So when the appetite desires, the mind debates. Sikiza vizuri hapo. Yaani appetite na lust zenyewe zina desire tu, zinatamani tu hiki, zinatamaa kufanya hivi na vile, lakini the mind debates. In a way this one, in a way that one, inafanya calculations, inakupatia hapa ni nini, hapa ni nini. Kazi ya mind ni kukuhakikisha ya kwamba inafanya upembuzi yakinifu. Na mara nyingi ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya epithumia. Na mtu amekufanyia mabaya unasema ameniudhi, mwili unakwambia piga. Hiyo ni tamaa, epithumia. React. The mind inapembua, inasema as a Christian you cannot do that. Mwili unasema but ameninyanyasa, amenidhulumu haki yangu, na hizi haki zetu hizi. The right to live, the right to do this and what and what. Lakini Kristo yeye he submitted his divine rights.
Kama Paulo anamjadili kwa namna ya pekee sana anapojadili habari za humbleness and humility of Jesus Christ. Kwa hiyo mtu anasema amekutukana yeye, amekudhalilisha, mshughulikie huyo, tahakikisha na mkomoa. Hiyo zote ni sauti za mwili, ni kauli ya mwili, na hiyo ndio inaitwa epithumia. Kwa kuwa amenionea, nitachukua hatua. Mwili unapozungumza, when the flesh speaks, the mind in a debate. Ukiamua umwache huyu mwanamume, umwache huyu mwanamke, unavunja principle. Principle ni hii, marriage to the end. Principle ni hii, usilipe kisasi. Kwa hiyo the mind kazi yake ni kureason, ha? Na kupembua mambo kulingana na principles za maisha, sio policies, no, principles, kwamba ukifanya hivi kitakuwa hivi. Ndio maana huwezi ukatembea uchi kwa sababu the mind. Lakini mwili ungelipenda wakati wa joto utembee uchi. Akili inasema no. Nakedness is against the society norms. Clothe yourself. Reasoning. Na hicho ndicho kinakufanya ujue hapa hapana, ni akili ni brought together at the weighing balance and the answers are given out. Na hii ndiyo inahusu conversion. Sikiliza sasa vizuri. Hii ndipo inashughulika na hayo mambo, inakupatia uwezekano wa kuchukua, kujua hiki ni kile, uzuri wa hiki ni hiki, ubaya wa hiki ni hiki, ili wewe mwenyewe ndio ufanye kazi. Kwenye my Messages to Young People, ukurasa wa 238 paragraph ya pili, anaita anasema, the kingly power of reason sanctified by divine grace is to bear sway in our lives. Anazungumzia hiyo kingly power of reason. Reason is a kingly power, ndiyo nguvu ya kifalme ya udhibiti, nguvu inayodhibiti appetite, inayodhibiti lust. Kwa hiyo alisema kwamba nisikia kwenye darasa moja pale anasema macho ya wanaume yanafanyaje mliokuwa pale? Eh? Mmepotezea. Macho ya wanaume yanafanyaje? Eh? Oh. Ni sawa na vijana wanasema, mchungaji, hawa wasichana ndio wanatuingiza kwenye vishawishi. Kwa nini? Wanatembea maziwa yako nje, wanatembea mapaja yako nje. Sasa unajua pastor, swali huwa ni moja tu. Hivyo ukimuona mama yako amekaa vibaya, will you continue gazing at? Ili uone ya kwamba usije ukaendekeza epithumia ukadhani haiwezekani. Subjunctive, take your part. Ikitokea ni mama yako amekaa vibaya, ghafla ukakutana naye, you turn your another side. Hawezi kusema ngoja niangalie tena ameshakaa vizuri. Umekutana naye ghafla. Unajua dhambi sio macho yanaona kila kitu, masikio yanasikia kila kitu, but the problem is when you entertain. You know, entertain maneno mawili ya Kiingereza, something that enters and attain. It enters and capture. Ndio maana unaposema hii inaitwa move. Move manake it moves in. Halafu nasema ni nzuri tu, zina mafundisho mchungaji, hizi bongo movie. Watu wanaofanya mafundisho hapo, oh baby welcome daddy, welcome sijui sweetheart, hawana hata ndoa. Na wewe unasema wana mafundisho yapi? Yapi? Mafundisho gani? Ukifuatilia kila leo hawana ndoa, lakini wanaigiza, wana ndoa, wanaishi vizuri. Kama huwezi kufuata Biblia, neno la Bwana, hakuna mafundisho huko. Kuta Mwadventista ametoboa macho kama mjusi, yuko namna hii, anasema ina mafundisho. Unapoteza muda wako tu, hakuna mafundisho huko. Ndio maana naposikia watu wanasema wasanii ni kioo cha jamii. Nani? Nani huyo? Wale watu wanaotoka mpaka masikio wajinga, halafu unaniambia eti ndio kioo changu mimi. Kioo cha nani huyo?
Wanaoa leo, kesho hawameachika. Wanafanya hivi, kesho wameachika. Lakini ukipanda mabasi kuanzia Dodoma nenda Dar es Salaam, unaona ni miziki tu ya mapenzi, na wanaoimba mapenzi hayo hawana mapenzi. Kila siku wanaoa na kuachika. Eti nyimbo hizi bwana zina mapenzi. Kama wanajua mapenzi hayo, kwa nini ndoa zao hazidumu? Si sawa na mganga anayekuambia nina dawa ya mapenzi, na wakati mke wake wa kwanza alishagaondoka. Dawa zake zilikuwa wapi? Na unashangaa tu message, yule mganga aliyenisaidia mke wangu akarudi, anapatikana bila hata kafa. Wajinga ndio wanaliwa. Hakunaga mapenzi. Mapenzi sio kitu ambacho ni policy, is a principle. Na principle, kanuni ina vitu, is a reality, something that you subject your epithumia below. Na kwa sababu hiyo anachoeleza the reason, the mind ndiyo inayopima, inakwambia ukifanya hivi utaipata hiki, usimpige maana ni kinyume, usifanye, usimuibie kwa sababu amekusahaulia change, na mwingine ni ndani ya gari, konda amechukua nauli na bahati mbaya hakukumbuka, maana yeye ni mwanadamu. Alafu nasema Mungu umesikia ombi langu, nilikuwa na hela tu kidogo. Hajasikia ombi. Rudisha hela ya mtu. Mungu ajibu namna hiyo. Yaani mtu amesahau kukuombea nipe nauli, alafu unasema Mungu amesikia maombi na unabana. Mwili utakwambia Mungu amesikia, but the principle is the reason no, unaiba. Hii ni basi inatumia mafuta na inahitaji service, inahitaji kurekebishwa. Huu sio ungo wala sio ofisi. That's the reason. Kwa hiyo reason in a way inakupatia when the appetite desires, the reason debates. Kishatoka kwenye reason unaingia kinachoitwa the will. What is the will? Hii ndiyo moral machinery. Na unaona ameitaja kwenye hizo text. The will. What is the will? The will is the deciding element and the moral urges. Ndiyo eneo pekee lenye kufanya maamuzi. Whereas the appetite yenyewe ti inatamani, reason ina debate, the will decides. Hata kama ukisahau mengine yote, jua vitu hivi. Appetite ina desire, inatamani. Reason ina debate, but the will decides. Tena ufanya maamuzi. This is the power to make decision. That's the will power. Inafanya decision. Na hii ndicho ambacho tunahitaji kufahamu. Kwenye kitabu cha Education ukurasa wa 289, ukurasa wa kwanza na paragraph ya kwanza nasema every child should understand the true force of the will. The will is the governing power in the nature of man. Ndio mdhibiti katika asili ya mwanadamu. Is the governing power in the nature of man, the will. Wakati Yesu anasema si kama nipendavyo, mapenzi yako, your will, mapenzi yako yatimie. This is the governing power. Ye, akili yenyewe inakupatia tu majibu. 2 mara 2 ni 4. Inakupatia hii nguo kwako wewe, inakubana. Ingawa siku hizi vijana wanamodoa ila hawako hapo. Sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Wanavaa nguo za wadogo zao. Reason inakwambia hii ni ya mdogo wako, lakini mwili unasema yes, I feel good, give me this size. Debate inatoka kwenye akili. Ni undersize hii, ni ya mdogo wako hii. Wewe huoni tu ilivyobana kiuno? Hauoni hata kujivaa tu suruali mpaka ulale kwenye kitanda? Hauoni?
Inakuharibia afya hii, inabana misuli, inahusika na utunzaji wa damu. Ni sawa na kijana amepiga mkanda kama amefunga renta ya nyumba, akifungua mkanda unaona kama vile ameachia upande huu na huu vimeachika. Mwili unasema acha hiyo. Na ndio maana mitindo yote ukiona wa vijana wamepiga, ninyi wenyewe ni mashahidi, mko hapa na mmesoma physics. Vile viatu high inches, vile viatu unajua Mungu ameweka hii ndio inayobeba uzito, alafu balance ni kwenye vidole. Ibilisi akaona sitawapata vizuri hawa, akapiga jeki kisigino. Ukishapiga jeki kisigino, unaweka mwili uende kwenye vidole. Kwa sababu physics inasema when the surface area is reduced, the pressure increases. Kwa sababu umereduce surface area kwa kupiga jeki, umeincrease pressure. Alafu kesho uje ulilie watu, miguu inauma. Hey, kitu utakuta nayo kesho. Unaanza kutembea kama twiga. Anaita viatu vya kuchuchumilia. Unachuchumilia wokovu au unachuchumilia mauti? So the will power is the power which decides in the nature of man. Ninaendelea kusoma. With divine agencies, he may stand where nothing can force him to do evil. In every youth, every youth, katika kila kijana, every child, kila mtoto, lies the power by the help of God to form a character of integrity and to live a life of usefulness. Every child, every youth lies the power of God. And that power is the kingly power, the power to make a decision. Unajua maamuzi hayatishiwi bastora wala mshale. Ikiwa mtu kama Patrice Lumumba, Patrice anaenda kuuawa, mwanaume anawekwa kwenye mti hivi, ameona wenzake wanauawa kwa risasi, wamefungwa, yeye alienda tu akaegemea tu kwenye mti hivi. Watu wameshika mitutu pale, aliangalia tu maiti za rafiki zake, alafu akaangalia, very calm, decided. Hicho ndicho alisema Mahatma Gandhi alipokuwa anatafuta uhuru wa India, wakati anakuwa threatened by the European, in particular the people of England. Wakamtishia tutakuua. Mahatma Gandhi anasema, you people, mnachoweza kufanya mtambulia mifupa yangu, lakini hamtapata utii wangu. Hakuna mtu atafix maamuzi yako. Anaweza kukufukuza kazi, anaweza kukudhalilisha, hicho anaweza, lakini hataweza kuathiri maamuzi yako. Kwa hiyo ukiona mtu ningelifanyaje, sio kwamba ungelifanyaje. That is the kingly power inside each one of us, and that is the power of God. Ndio maana ametumia neno, ametumia subjunctive, lakini liko kwenye middle. If you participate, you take a step on your side, there is another power from above working to see you through. To see you through. Messages to Young People, kurasa 151, 152, na nukuu, you will be in a constant peril until you understand the true force, until you understand the true force of the will. Utaendelea kuwa kwenye mazingira hatarishi mpaka uelewe nguvu ya kweli ya kufanya maamuzi ya matashi ama mapenzi. The will power. You may believe and promise all things. Unaweza ukaamini na ukaahidi mambo yote, but your promises or your faith are of no value. Kuahidi kwako kote na kudai unaamini kote havina thamani yoyote, havina chochote until you put your will on the side of faith and action. Put your will.
Yaani mtu akisema nimeomba sana, ndio maana unakuta mtu anafunga na kuomba, anafikiri Mungu atakuja amtoe hapo. No, we will be constantly in pain until we understand there is a true force of that power inside me, and that force is to make a decision. Sio muujiza mwingine. Watu wanakazana kufunga, wanafikiri kufunga kuna muamrisha Mungu aingilie kati kwa kuwachomoa. Hawajui unapoomba ni kukufanya wewe na mimi ile nguvu iliyo ndani yangu kutake a step. Mungu ameshaiweka hiyo nguvu already, iko ndani yetu. You may believe and promise everything. Kisha anasema, naendelea kunukuu, if you are not to be trusted, sorry, if you fight the fight of faith with all your will power, kama utapambana pambano la imani na ile nguvu ya mapenzi ya mapenzi ya kufanya maamuzi, you will conquer. Haleluya. Yaani siri iko hapo, uwezo wa kufanya maamuzi. You will conquer your feelings, your impressions, your emotions are not to be trusted, for they are not reliable, especially with your perverted idea and the knowledge of your broken promises or your forfeited pledges weakens your confidence in yourself and faith of others in you. It is for you to yield up your will to the will of Jesus Christ. And as you do this, God will immediately take possession and work in you to will and to do of his good pleasure. Immediately, God will take us control. Immediately. Immediately. So my part is to place my will on the side of God. Maana yake ukijua ukweli, kuna pambano liko linalotokana na mwili. Msiuangalie mwili mkawasha tamaa. How to do it? The reason we debate. Itakueleza kwamba ukiangalia mwili kuna kifo, ukiangalia uzima nenda huku. Weigh everything. Akili inakuletea reason near the mind. Ikishakuwekea hapo, anayebaki ni yule anaitwa mapenzi, uwezo wa kufanya maamuzi, the power to make decision. Akili imeshakupatia moja ongeza moja ni hii, ukifanya hivi kuna hiki, ukifanya hiki kuna kile. Sasa inabaki imeshakuletea utafiti mezani. Act now. Where are you going? Toe mfano huu. Na ili nikuta siku moja nilikuwa kwenye sehemu ya baridi, maji ni ya kujimwagia. Jana yake yalikuwa ya moto. Kwa hiyo nilienda vizuri, nikatoa hiki, toa hiki na nguo zote kaweka. Niliposhika maji, mwili ukasema marufuku. When the flesh speaks, mwili ukasema haogi mtu. The mind debated. Akili ikaanza kuniambia, toka asubuhi umefanya kazi, umetoa jasho, umefanya kile na kile, umetembea nyumba na nyumba, ukiwa juani na nini. Ukioga ni afya, usipooga unaathiri mwili. That's all. When the mind debates, mwili unasema haogi mtu. The mind inatoa tu ufumbuzi, kilichobaki ni ile button. Utabonyeza ipi? Uvae nguo uondoke ama uoge? Hey, I tell you my friend, na kwa sababu nishaelewa jinsi mwili unavyo operate. Unajua mwili unakutishia mpaka unayeyuka. Nilishaelewa hiyo ni sheria ya mwili inataka kunihujumu. Unajua nilianza kidogo kidogo kuanzia kwenye miguu, nikapanda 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 nikapanda, mwisho nikaoga. Alafu baada ya kuoga, yani mwili una joto kabisa, lakini ulishasema haogi mtu.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwili ukiona chakula ambacho kiko hapo umeshiba, lakini ni kipenzi chako. Mwili unasema nakitaka hicho, lakini reason inasema the stomach is full. Utalala kama mamba, utaharibu system. Mwili unasema hapana. Ndio maana watu wengine anakula, anameza dawa, anaenda anatapika, anaenda anakula tena, yaani analipa kisasi, hajavipata siku nyingi. When the body or the flesh speaks. Na kwa sababu hiyo mind ina debate no. Sasa kinachobaki hapo, akili imekwambia nimeshiba, mwili unasema nakitaka. Kinachobaki ni the will power. Will you continue eating or you will stop? Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Hiyo ndio inayotusaidia kwa neema yake kushinda dhambi. Mtu asikwambie tutaendelea kuwa wadhaifu. Ukiona tumekuwa wadhaifu, tafsiri yake ni kwamba tumeruhusu mwili utuendeshe kama gari bovu. Hata Yusufu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ana nguvu zote za kimwili. Ndio maana alioa akazaa watoto. Alikuwa na nguvu zote, lakini alisema no, he had made up his mind not to miss his God, to hell. Hakuna mara popote itakuwa hivyo, kokote majaribu yatakuwa around everywhere na yatakufata mno. Na kwa hakika ukisema Mungu nisaidie, niache kuwaonea watu wivu, ndipo sasa wakukutetea vituko wanaongezeka. Ukisema Mungu nisaidie niwapende watu, ndipo wenye kukuchukia wanaongezeka. Ukisema Mungu nisaidie niache uasherati, wakati ule ulikuwa unatumia muda wa kutosha na hela za kutosha kuwatafuta, sasa hivi wanakuja wenyewe. Ndivyo maajabu ya Ibilisi anachokifanya. Kinachobaki the will power. Hiyo ndiyo kingly power, the power to make a decision. Ndio maana ametumia second aorist. The mood is subjunctive and the voice is middle. Akimaanisha kwamba when you take a step, there is the hand of God. It is in us. Ndio inayofanya tufikie wokovu. Madai yote ya ahadi, kuomba na kufunga, kama tutajua hiyo kingly power will be constantly in peril. Ndio maana uwezi ukapanga mwaka huu ukiisha ninaacha wizi wa zaka na sadaka. My friend, since the body is still with you, the body is still active. Unaziona hela, unaona mahitaji yako, mwili unasema zote hizi utakula nini? Na ile ya nyingine debate ya akili inasema mali yote anayokupatia Bwana urudishe na utoe sadaka, zaka na sadaka. Akili inasema there is a principle of living as a child of God. Anachonipa nimrudishie, nimtolee. Lakini mwili unasema havitoshi mahitaji yangu, ndio kwanza ninaumwa, sasa natumia fedha gani? Principle ya akili ni ile tu, ina debate na kukueleza matokeo ya kufanya kile na kufuata mwili ni hasara hii na ile, lakini ukifanya hivi ni sawa. Ndio maana Biblia ikasema uwe mwaminifu mpaka mauti. Maana yake decide to take hold of God's hand. Mungu atakuwa nawe na utatokea ukiwa mshindi. Kijana mmoja katika makambi alikuwa form 4, akaniambia, Pastor, mimi siwezi kuacha zinaa. Nimeshindwa pastor, nimeshindwa. Kwenye ile vipindi vya kukutana tukaangaliana macho kwa macho hivi, wa kiume. Nikamwambia unafanya uzinzi mara ngapi kwa wiki? Akaniambia. Nikamuuliza nyumbani kwenu mko wangapi? Tuko 7, baba, mama, ninao dada zangu watatu na kaka yangu mmoja. Kwa hiyo wa kiume wako wawili, dada wako watatu. Nikamuuliza umewahi kumtongoza dada? Akasema pastor. Nikamuuliza kwa nini? Si ni dada. Nikamwambia pumbavu, kumbe unaweza kujizuia. Ibilisi asikudanganye kwamba hatuwezi kujizuia.
Kama tunafanya ubaguzi huo, maana yake ile nguvu bado iko hai ndani yetu ya kufanya maamuzi. Je, unapambana katika maisha yako, katika eneo lolote unaolijua wewe, na pengine umefikia hatua ukadhani hautaweza, mpaka ukadhani maombi yako Mungu asikii. Kumbe amekwisha weka huo uwezo ndani yetu. Roho Mtakatifu yuko na sisi, anachongojea ni uwezo wa kufanya maamuzi. Ndio maana siku zote kuangalia kuanzia Agano la Kale, Mungu aliposema na Israeli alisema chagueni hivi leo. Maana yake hakuna mdhambi yeyote hata angekuwa kiasi gani ambaye ule uwezo wa kufanya uchaguzi eti umekufa, bado uko hai kwa mtu yeyote. Na huo ndio nafasi ambayo tu Ibilisi hawezi kuichukua by force, and God is not going to take it by force. Akifanya hivyo ameniondolea ile freely, the free will power, and that is to make a decision. Shetani hawezi kutrigger hapo, wala Mungu hataichukua kwa mamlaka, ila ataeleza uzuri wa kufuata mapenzi yake kwa kufanya maamuzi. Hiyo ndiyo nguvu iliyo kwa kila mtoto wa Mungu, kwa kila kijana, and we can by his grace to put and to cast off mavazi ya giza. Jioni kuna wito mbele yetu. Whoever is struggling, regardless the nature of the battle you are in, that is the battle against self. It's the battle and the greatest battle ever to fight against self. Unapozingia self, unazungumzia the speech of the body. Unajua vita haiko nje, it is within myself. Iko ndani. Kuhakikisha tunafanya maamuzi kuwa upande wa Bwana, na tuna ahadi yake kwamba Mungu atatutwaa immediately. Ndio maana Ibilisi atasema mbona umenitumia, umemchukua kwa nguvu? Hapana. Mungu akichukua kwa nguvu, Ibilisi anasema suri wanyakua. Na hata hivyo hatutaweza kuishi kwa furaha mbinguni, kwa sababu ni mpaka mioyo imebadilika. So the working God's power in every human being is the power to make a decision. Jioni hii ya leo uko wito wa kufanya maamuzi. If you feel that this is the point that you have to make a decision, Jesus is with us to give us his Holy Spirit. Usikate tamaa. We are not forsaken. We are not rejected of. We are not cast down. Jesus is still standing on the right side of God. He is there ministering for our salvation. And this is the right time. It is the hour. The hour to make the right decision. We cannot change our past. We cannot clean the history. But we can rely upon him for our future. And he is still with us this evening. Kama ni shauku yako, tembea tu uje hapa mbele. Kwa lolote unaloona unahitaji kufanya maamuzi kabisa, constantly, leo, kesho na kesho kutwa, kwa kile unacho struggle nacho, wewe ndio unachokifahamu that I'm struggling and you want to make a decision. Mwenyekiti wetu ataomba leo, mwenyekiti wa CTF Mchungaji Toto Bwire Ndege Kusaga ataomba kufanya maamuzi sahihi kila siku, kwa sababu utakutana crisis. Continue to make a decision on the side of Jesus Christ. Continue. When you are at free, at easy, usiseme ninafurahi, weka maamuzi na utaona kila siku mkono wa Mungu ukikushikilia. Maombi yote tunayoomba mioyoni na tunayoandika ni decision making. Na Mungu anayaona yaliyo ndani ya moyo, anaona yaliyoandikwa hapa. Ndio maana anataka tueleze, unapofanya hivyo usisahau, anataka ufanye hatua katika maisha yako. Na pengine wako ambao wako hapa Hao huenda wanahitaji kufanya maamuzi kabisa kwa ajili ya ubatizo. They have never experiencing. That is the decision, the greatest decision or choice that a human being is given to make. To make a decision to join Jesus Christ, the only one whom crucified. He is together with us. Ikiwa uko hapa na ungelipenda, inaweza ikawa popote utakakokuwa, lakini unafanya maamuzi kwa ajili ya ubatizo. Wewe unajua wewe mwenyewe. Hiyo ni illustration aliyoieleza inaonyesha transferring of commitment. Ndio maana ya ubatizo. You are now transferring your commitment from that side to another side. Ndio maana baptism is very vital. Very vital. Kama huko hapo, hebu nyosha mkono tuone, ambaye anajua kabisa Mungu sijabatizwa, nahitaji kufanya hiyo commitment ya kutransfer my commitment to Jesus Christ through baptism. Nyosha kama uko hapo. Nyosha tu, maana ni wewe ndio unayefahamu peke yako. Peke yako. This is the battle and you need to do it. Ikiwa humo na umeona haya, Ibilisi anakuambia acha kwanza, there's another day ahead of us. Anakuambia kuna siku nyingine mbele. Sisi huwa tuna hii tu tuliopewa. Ndio maana siku zote anakuambia wokovu ni leo, ni sasa. Hajawahi kusema kesho, kwa sababu hakuna mwenye mamlaka ya kesho. Siku zote akizungumza ni leo, hajasema tunaweza kesho. Hapana, huwa anasema ni leo. Wakati mchungaji anaomba, endelea kumshukuru Mungu kwa uwezo wake alioweka ndani yetu. Hata kama tumekuwa wa dhambi kiasi gani, dhambi haijachafua uwezo wa kufanya maamuzi. Hiyo ndiyo siri ambayo Ibilisi ameshindwa kuidestroy na hawezi kuipata kwa nguvu. Ndio maana anatumia crisis, analeta vitisho ili nibabaike. Lakini pamoja na hayo, ukibaki na maamuzi mpaka ukafa, amepata hasara, kwa sababu umekufa ukiwa mwaminifu. Ndiye amepoteza kabisa hata kufikia wakati mwingine tena. Kwa hivyo kitakachoongoza maisha yetu kama vijana ni uwezo wa kufanya maamuzi. Mungu atubariki. Between night and day, the process of making decision is ongoing. Continue doing it daily, and God is going to be glorified because He is coming. Mungu atubariki.
Basi tuweze kuomba. Baba Mungu, kwa kipindi kirefu sana mwovu amedhani amekwisha tushinda. Kumbe bado fursa ya kufanya maamuzi hawezi kuimiliki. Tusaidie katika maisha yetu haya, kuanzia sasa tufanye maamuzi yaliyo sahihi, na uamuzi ambao ni wa maana sana kwa kila mmoja ni kuamua kuwa upande wako. Tuwezeshe, tutambue kwamba uamuzi huo hakuna mwingine atakayetufanyia. Kila mmoja anafanya mwenyewe. Kama tulikosea huko nyuma, kuanzia sasa tusirudie makosa. Tutende maamuzi yaliyo sawia ya maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kiuchumi, maisha yetu ya kijamii, maisha yetu ya kielimu, maisha yetu, ili ukija ukutane na sisi na useme vema, karibuni katika uzima wa milele uliouweka kwa ajili yetu. Mbariki mtumishi wako ambaye anaendelea kuzungumza nasi. Weka ndani yake neno La kutufanya kuwa thabiti na kuwa imara kwako, na muovu aendelee kupoteza kwa maamuzi yetu. Tulinde, tumeomba na kuamini katika jina lake Yesu Kristo. Amen.